Hawana, huo ni mchango wangu. Mimi siingii bure pale.
Wengine
Kabisa. Mimi nalipa kuchangia klabu yangu toka miaka na miaka. Sawa vizuri eh? Na hata kama mimi sasa hivi si kiongozi. Sio kama siko nje ya Simba. Mimi niko ndani ya Simba, lakini si kiongozi. Nilikuwa kiongozi kama mwenyekiti mstaafu. Lakini si mapenzi yangu ya Simba, kwa sababu kama sija mwenyekiti nilikuwa mwanachama. Wanachama wangu uko pale pale tu. Kila jambo la Simba litakuwa linanihusu, lazima linanihusu. Yeye kwenda kuhamasisha nipo, kama sio wapi mimi nipo, kwa sababu mimi ni mwanachama. Sawa vizuri eh? Kwenye mikutano ya Simba yote mimi nipo. Unaona? Kwa hiyo mimi nipo nafia huko kwenye Simba.
kumekuwa kama na misukosuko hivi ya hapa na pale. Baadhi ya wadau wa soka hususan wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba wenyewe wanalalamika kwamba Simba ya sasa hivi ni kama vile ni Simba ya ubaguzi, na hata wakienda kucheza michuano hii mikubwa mikubwa kunakuwa kama vile kuna kauli mbili, kuna huyu anazungumza hivi, kuna huyu anazungumza hivi. Ndani ya kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa si wale wale ambao sisi tunakuwa tunafahamu. Wengine wanasema kwamba Simba wanasajili wachezaji wazee. We kama kiongozi mstaafu, hili unalisemaje?
Kwanza unajua kuna kamati ya usajili. Au sio? Wanafanya scouting wenyewe kule, wanaona ama ndio wanafaa, ndio wanasajiliwa. Mimi huko siwezi kuingia kwa sababu huko kuna kamati maalum ya kusajili wachezaji. Naona bwana. Sasa hata ukisema mzee, mbona baba yako mkatae?
Hapo
Mbona mkatae?
unamaanisha nini?
Sasa mimi unasema mzee, ina maana mzee hana maana.
Lakini kwenye soka la sasa hivi linahitaji damu changa.
Uzoefu ndugu yangu. Unaangalia uzoefu, unaweza kumchukua mtu kijana lakini mpira ukamshinda. Na akina Onyango wale wana uzoefu. Lakini hata hivyo si, wale kamati ya usajili si ipo. Basi kama yupo acha tuwe naye. Na kama ikifika usajili mkubwa hata watajua wenyewe jinsi ya kufanya. Unaona bwana?
Kipindi ambacho wewe ulikuwa kiongozi, mwenyekiti mstaafu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi utofauti uko wapi?
Wakati ule unajua tulikuwa tuna mwekezaji. Ushaelewa? Tulikuwa tuna mwekezaji, ni sisi wenyewe tunapata matatizo. Mimi nishawahi kuuza mpaka friji zangu kwa ajili ya kulipa mshahara wa wachezaji. Wenzangu nishawahi ndio.
Umeuza friji kwa niaba ya
Kulikuwa na hela kulipa mshahara wa wachezaji. Hata wenzangu kina Kaduguda wamewahi kuuza mafriza yao. Yule marehemu Chano Almasi aliuza gari yake. Wakati ule hatuna nani, unategemea gate collection, unaona? Pesa ndogo sana unapata. Unaweza kupata milioni 3. Sawa. Haya, wakakata kata sijui uwanja na nini, kilichobakia pale wale wachezaji kama mmeshinda wanachukua 60%. Nini namba iko na shilingi ngapi?
kama posho zao.
Kama pesa zao unaona bwana, unataka mshahara hapo hapo, kambi hapo hapo, sijui usafiri, kila kitu. Ulikuwa na wakati mgumu sana. Mimi kwanza tutasema tuko wakati mgumu sana. Lakini sasa hivi tofauti yetu na zamani na sasa, sasa hivi kuna uwekezaji. Ni jambo kubwa sana, jambo zuri sana. Unajua Mohamed anatoa hela sana Simba. Mimi nampongeza sana kijana.
Na kumekuwa na mganganyiko hivi, maneno ya hapa na pale, huko tutaenda baadaye. Hapa kwenye ambapo wewe ulipokuwa kiongozi na umesema kwamba kuna baadhi ya vitu huwa mnaviuza mwana bwana, ili mradi tu mwisho wa siku mambo yaende. Na sasa hivi ambapo
Kazi yake ndio inamsukuma kuipenda ile timu. Huwezi kumtoa Mohamed kwenye Simba unajua.
sababu anaipenda Simba,
Ndio, na sisi wazee tunamsupport. Mimi namsupport sana Mohamed. Atabaki kwa Simba pale.
ni kitu gani ambacho Mohamed kwako wewe unakipenda kutoka kwake?
Mambo mengi tu. Mshauri vizuri. Kwanza anakuja kushangilia uwanjani, tofauti na watu wengine. Yaani matajiri wengine. Yeye anakuja mpirani, anakuwa pale sura moja alivyo. Hata Simba Day anazunguruka, anakimbia, tumbo wazi nini. Yaani mtu ambaye anajiachia tu. Yaani ni mtu amejishusha Mohamed yani. Ni mtu wa kawaida yani. Hajali utajiri wake, amejishusha, anaongea na mtu yoyote Mohamed. Na ukiongea naye, ukimueleza tatizo hivyo la timu nini au masuala Simba, anakusikiliza na anaandika. Unaona bwana? Mimi nadhani Mohamed hana tatizo lolote. Mohamed
Na kuna kauli ambayo ameizungumza imeleta fukuto kubwa kwa baadhi ya wadau wa soka la Tanzania. Amesema kwamba ipo siku kuna baadhi ya viongozi atawataja kwa sababu yeye wanamwangusha.
sasa hayo yake mimi siwezi kujua, unaona bwana? Sababu yeye ndo anajua kama kuna tatizo, yeye atasema mwenyewe amesema na atasema mwenyewe, mimi siwezi kumsemea katika hilo.
Neno moja kwa Mohamed Dewji, unamshauri nini labda?
Sasa Mohamed si yuko ndani ya Simba, ni mwenzetu na hawezi kutoka pale. Mshaelewa? Unajua mtu, unajua mahaba kitu kingine sana. Unapolipenda jambo yani huwezi kusikia kitu chochote. Unaona? Sasa kwa Mohamed mapenzi yake yako pale. Sasa utamwambia nini? Unaona, mimi naambia tu, yaani namuomba tuendelee kuwepo Simba na kama misaada yake endelee kutoa tu, yeye ni kijana wetu, tunampenda sana sisi. Unaona, ni mwekezaji wetu, hatuwezi kumwacha, tutakuwa naye.
Na kama kweli ndani kuna tafarani, neno moja kama mzee,
Mimi nasema kwa sababu sijajua.
kama lipo.
Kwa mimi ninavyojua mzee Dalali, kama kuna jambo mimi nasema tu. Kwani nimeogopa nani bwana?
Lakini sijapata tatizo, yani hakuna kiongozi kusema bado mzee yake, mimi siwezi kujua, unaona bwana. Sababu yeye ndo anajua kama kuna tatizo, yeye atasema mwenyewe amesema na atasema mwenyewe, mimi siwezi kumsemea katika hilo.
Neno moja kwa Mohamed Dewji, unamshauri nini labda?
Sasa Mohamed si yuko ndani ya Simba, ni mwenzetu na hawezi kutoka pale. Mshaelewa? Unajua mtu, unajua mahaba kitu kingine sana. Unapolipenda jambo yani huwezi kusikia kitu chochote. Unaona? Sasa kwa Mohamed mapenzi yake yako pale. Sasa utamwambia nini? Unaona, mimi naambia yaani namuomba tuendelee kuwepo Simba na kama msaada wake endelee kutoa tu, yeye kijana wetu tunampenda sana sisi. Unaona, ni mwekezaji wetu, hatuwezi kumwacha, tutakuwa naye.
Na kama kweli ndani kuna tafarani, neno moja kama mzee,
Mimi nasema kwa sababu sijajua.
Kama lipo
Kwa mimi ninavyojua mzee Dalali, kama kuna jambo mimi nasema tu. Kwani nimeogopa nani bwana? Lakini sijapata tatizo, yani hakuna kiongozi kusema bado mzee sisi tuna matatizo hivi. Bado sijajua kama kuna tatizo. Kama lipo, mimi nalisema tu. Kwa sababu mimi si unajua mimi Field Marshal bwana. Na wenyewe wananijua. Kwa jambo mimi nasema. Sasa mimi sina habari, sijajua bado.
na unafahamika kwamba wewe ukae na neno.
Sikai nini ndio, hata viongozi wanajua.
Kwa lugha ya sasa hivi vijana wanasema kwamba friji lako haligandishi.
Ndio hivyo hivyo.
Yaani kwamba wewe linapoingia ndo hapo hapo.
Kiwa na jambo mimi kama lipo nitalisema. Siwezi kunyamaza. Kwa ajili ya Simba, lakini kwa ajili ya kuweka Simba sawa sawa, watu washikamane, watu wapendane, wanasema ni klabu yao. Elewa vizuri, eh? Hiyo ni burudani tu pale. Kila mtu ana shughuli zake za kupatia maisha. Uko wapi? Niko Kimbiji, nimepotea njia bwana. Sisi tunakusubiri uwanja Taifa. Kwa hiyo lile jambo siwezi kulisahau kwamba walitukimbia.
Haichagizwi na njia za nini?
Hamna, waliogopa sababu niliwaambia kabla ya mechi kama tunapiga bao 5. Sasa nadhani mchecheto ulikutana na mchecheto.
Kwa mwisho wa siku Yanga hawakuingiza timu.
Hawakuja kabisa uwanjani.
Hilo ndio tukio ambalo unalikumbuka.
Mimi nikiwa mwenyekiti ndio.
Tarehe 16 mwezi huu Simba anaingia dimbani kucheza na huyu huyu
Hawana, huu ni mchango wangu. Mimi siingii bure pale.
wengine.
Kabisa. Mimi nalipa kuchangia klabu yangu toka miaka na miaka. Sawa vizuri, eh? Na hata kama mimi sasa hivi si kiongozi. Sio kama siko nje ya Simba. Mimi niko ndani ya Simba, lakini si kiongozi. Nilikuwa kiongozi kama mwenyekiti mstaafu. Lakini si mapenzi yangu ya Simba, kwa sababu kama sija mwenyekiti nilikuwa mwanachama. Wanachama wangu kwa pale pale tu. Kila jambo la Simba litakuwa linanihusu, lazima linanihusu. Iwe kwenda kuhamasisha nipo, kama sio wapi mimi nipo, kwa sababu mimi ni mwanachama. Sawa vizuri, eh? Kwenye mikutano ya Simba yote mimi nipo. Unaona? Kwa hiyo mimi nipo nafia huko kwenye Simba.
Kumekuwa kama na misukosuko hivi ya hapa na pale, baadhi ya wadau wa soka hususan wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba wenyewe wanalalamika kwamba Simba ya sasa hivi ni kama vile ni Simba ya ubaguzi, na hata wakienda kucheza michuano hii mikubwa mikubwa kunakuwa kama vile kuna kauli mbili, kuna huyu anazungumza hivi, kuna huyu anazungumza hivi. Ndani ya kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa si wale wale ambao sisi tunakuwa tunafahamu. Wengine wanasema kwamba Simba wanasajili wachezaji wazee. We kama kiongozi mstaafu, hili unalisemaje?
Kwanza unajua kuna kamati ya usajili. Au sio? Wanafanya scouting wenyewe kule, wanaona hawa ndio wanafaa, ndio wanasajiliwa. Mimi huko siwezi kuingia kwa sababu huko kuna kamati maalum ya kusajili wachezaji. Naona bwana. Sasa hata ukisema mzee, mbona baba yako mkatae?
Hapo
Mbona mkatae?
unamaanisha nini?
Sasa mimi unasema mzee, ina maana mzee hana maana.
Lakini kwenye soka la sasa hivi linahitaji damu changa.
Uzoefu ndugu yangu. Unaangalia uzoefu, unaweza kumchukua mtu kijana lakini mpira ukamshinda. Na kina Onyango wale wana uzoefu. Lakini hata hivyo si, wale kamati ya usajili si ipo. Basi kama yupo acha tuwe naye. Na kama ikifika usajili mkubwa hata watajua wenyewe jinsi ya kufanya. Unaona bwana?
Kipindi ambacho wewe ulikuwa kiongozi, mwenyekiti mstaafu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi utofauti uko wapi?
Wakati ule unajua tulikuwa tuna mwekezaji. Ushaelewa? Tulikuwa tuna mwekezaji, ni sisi wenyewe tunapata matatizo. Mimi nishawahi kuuza mpaka friji zangu kwa ajili ya kulipa mshahara wa wachezaji. Wenzangu nishawahi ndio.
Umeuza friji kwa niaba ya
Kulikuwa na hela kulipa mshahara wachezaji. Hata wenzangu kina Kaduguda wamewahi kuuza mafriza yao. Yule marehemu Chano Almasi aliuza gari yake. Wakati ule hatuna nani, unategemea gate collection, unaona? Pesa ndogo sana unapata. Unaweza kupata milioni 3. Sawa. Haya, ukakatakata sijui uwanja na nini, kilichobakia pale wale wachezaji kama mmeshinda wanachukua 60%. Nini namba iko na shilingi ngapi?
kama posho zao.
Kama pesa zao unaona bwana, unataka mshahara hapo hapo, kambi hapo hapo, sijui usafiri, kila kitu. Ulikuwa na wakati mgumu sana. Mimi kwanza atasema tuko wakati mgumu sana. Lakini sasa hivi tofauti yetu na zamani na sasa, sasa hivi kuna uwekezaji. Ni jambo kubwa sana, jambo zuri sana. Unajua Mohamed anatoa hela sana Simba. Mimi nampongeza sana kijana.
Na kumekuwa na mganganyiko hivi, maneno ya hapa na pale, huko tutaenda baadaye. Hapa kwenye ambapo wewe ulipokuwa kiongozi na umesema kwamba kuna baadhi ya vitu huwa mnaviuza mwana bwana, ili mradi tu mwisho wa siku mambo yaende. Na sasa hivi ambapo
Yake ndio inamsukuma kuipenda ile timu. Huwezi kumtoa Mohamed kwenye Simba unajua.
sababu anaipenda Simba,
Ndio, na sisi wazee tunamsupport. Mimi namsupport sana Mohamed. Atabaki kwa Simba pale.
ni kitu gani ambacho Mohamed kwako wewe unakipenda kutoka kwake?
Mambo mengi tu. Mshauri vizuri. Kwanza anakuja kushangilia uwanjani, tofauti na watu wengine. Yaani matajiri wengine. Yeye anakuja mpirani, anakuwa pale sura moja alivyo. Hata Simba Day anazunguruka, anakimbia, tumbo wazi nini. Yaani mtu ambaye anajiachia tu. Yaani ni mtu amejishusha Mohamed yani. Ni mtu wa kawaida yani. Hajali utajiri wake, amejishusha, anaongea na mtu yoyote Mohamed. Na ukiongea naye, ukimueleza tatizo hivyo la timu nini au masuala Simba, anakusikiliza na anaandika. Unaona bwana? Mimi nadhani Mohamed hana tatizo lolote. Mohamed
Na kuna kauli ambayo ameizungumza imeleta fukuto kubwa kwa baadhi ya wadau wa soka la Tanzania. Amesema kwamba ipo siku kuna baadhi ya viongozi atawataja kwa sababu yeye wanamwangusha.
Sasa hayo yake mimi siwezi kujua, unaona bwana? Sababu yeye ndo anajua kama kuna tatizo, yeye atasema mwenyewe amesema na atasema mwenyewe, mimi siwezi kumsemea katika hilo.
Neno moja kwa Mohamed Dewji, unamshauri nini labda?
Sasa Mohamed si yuko ndani ya Simba, ni mwenzetu na hawezi kutoka pale. Mshaelewa? Unajua mtu, unajua mahaba kitu kingine sana. Unapolipenda jambo yani huwezi kusikia kitu chochote. Unaona? Sasa kwa Mohamed mapenzi yake yako pale. Sasa utamwambia nini? Unaona, mimi naambia tu, yaani namuomba tuendelee kuwepo Simba na kama msaada wake endelee kutoa tu, yeye kijana wetu tunampenda sana sisi. Unaona, ni mwekezaji wetu, hatuwezi kumwacha, tutakuwa naye.
Na kama kweli ndani kuna tafarani, neno moja kama mzee,
Mimi nasema kwa sababu sijajua.
Kama lipo
Kwa mimi ninavyojua mzee Dalali, kama kuna jambo mimi nasema tu. Kwani nimeogopa nani bwana? Lakini sijapata tatizo, yani hakuna kiongozi kusema bwana mzee yake mimi siwezi kujua, unaona bwana? Sababu yeye ndo anajua kama kuna tatizo, yeye atasema mwenyewe amesema na atasema mwenyewe, mimi siwezi kumsemea katika hilo.
neno moja kwa Mohamed Dewji, unamshauri nini labda?
Sasa Mohamed si yuko ndani ya Simba, ni mwenzetu na hawezi kutoka pale. Mshaelewa? Unajua mtu, unajua mahaba kitu kingine sana. Unapolipenda jambo yani huwezi kusikia kitu chochote. Unaona? Sasa kwa Mohamed mapenzi yake yako pale. Sasa utamwambia nini? Unaona, mimi naambia tu, yaani namuomba tuendelee kuwepo Simba na kama msaada wake endelee kutoa tu, yeye kijana wetu tunampenda sana sisi. Unaona, ni mwekezaji wetu, hatuwezi kumwacha, tutakuwa naye.
Na kama kweli ndani kuna tafarani, neno moja kama mzee,
Mimi nasema kwa sababu sijajua.
Kama lipo,
Kwa mimi ninavyojua mzee Dalali, kama kuna jambo mimi nasema tu. Kwani nimeogopa nani bwana? Lakini sijapata tatizo, yani hakuna kiongozi kusema bwana mzee sisi tuna matatizo hivi. Bado sijajua kama kuna tatizo. Kama lipo, mimi nalisema tu. Kwa sababu mimi si unajua mimi Field Marshal bwana. Na wenyewe wananijua. Kwa jambo mimi nasema. Sasa mimi sina habari, sijajua bado.
na unafahamika kwamba wewe ukae na neno.
Sikai neno ndio, hata viongozi wanajua.
Kwa lugha ya sasa hivi vijana wanasema kwamba friji lako haligandishi, yaani kwamba wewe linapoingia ndo hapo hapo.
Yaani hivyo hivyo. Kiwa na jambo mimi kama lipo nitalisema. Siwezi kunyamaza. Kwa ajili ya Simba, lakini kwa ajili ya kuweka Simba sawa sawa, watu washikamane, watu wapendane, wanasema ni klabu yao. Elewa vizuri, hiyo ni burudani tu pale. Kila mtu ana shughuli zake za kupatia maisha. Uko wapi? Niko Kimbiji, nimepotea njia bwana. Sisi tunakusubiri Umoja Taifa. Kwa hiyo lile jambo siwezi kulisahau kwamba walitukimbia.
Haichagizwi na njia za nini?
Hamna, waliogopa sababu niliwaambia kabla ya mechi kama tunapiga bao 5. Sasa nadhani mchecheto ulikutana na mchecheto.
Kwa mwisho wa siku Yanga hawakuingiza timu.
Hawakuja kabisa uwanjani.
Hilo ndio tukio ambalo unalikumbuka.
Mimi nikiwa mwenyekiti ndio.
Tarehe 16 mwezi huu Simba anaingia dimbani kucheza na huyu
Hawana, huo ni mchango wangu. Mimi siingi bure pale.
wengine.
Kabisa. Mimi nalipa kuchangia klabu yangu toka miaka na miaka. Sawa vizuri eh? Na hata kama mimi sasa hivi si kiongozi. Sio kama siko nje ya Simba. Mimi niko ndani ya Simba, lakini si kiongozi. Nilikuwa kiongozi kama mwenyekiti mstaafu. Lakini si mapenzi yangu ya Simba, kwa sababu kama sija mwenyekiti nilikuwa mwanachama. Wanachama wangu kwa pale pale tu. Kila jambo la Simba litakuwa linanihusu, lazima linanihusu. Iwe kwenda kuhamasisha nipo, kama sio wapi mimi nipo, kwa sababu mimi ni mwanachama.
Shauri vizuri eh? Kwenye mikutano ya Simba yote mimi nipo. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nipo nafia huko kwenye Simba.
Kumekuwa kama na misukosuko hivi ya hapa na pale, baadhi ya wadau wa soka hususan wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba wenyewe wanalalamika kwamba Simba ya sasa hivi ni kama vile ni Simba ya ubaguzi, na hata wakienda kucheza michuano hii mikubwa mikubwa kunakuwa kama vile kuna kauli mbili, kuna huyu anazungumza hivi, kuna huyu anazungumza hivi. Ndani ya kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa si wale wale ambao sisi tunakuwa tunafahamu. Wengine wanasema kwamba Simba wanasajili wachezaji wazee. We kama kiongozi mstaafu, hili unalisemaje?
Kwanza unajua kuna kamati ya usajili. Au sio? Wanafanya scouting wenyewe kule, wanaona hawa ndio wanafaa, ndio wanasajiliwa. Mimi huko siwezi kuingia kwa sababu huko kuna kamati maalum ya kusajili wachezaji. Naona bwana. Sasa hata ukisema mzee, mbona baba yako mkatae?
Wako?
Mbona mkatae?
Unamaanisha nini?
Sasa mimi unasema mzee, ina maana mzee hana maana.
Lakini kwenye soka la sasa hivi linahitaji damu changa.
Uzoefu ndugu yangu. Unaangalia uzoefu, unaweza kumchukua mtu kijana lakini mpira ukamshinda. Na akina Onyango wale wana uzoefu. Lakini hata hivyo si, wale kamati ya usajili si ipo. Basi kama yupo acha tuwe naye. Na kama ikifika usajili mkubwa hata watajua wenyewe jinsi ya kufanya. Unaona bwana?
Kipindi ambacho wewe ulikuwa kiongozi, mwenyekiti mstaafu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi utofauti uko wapi?
Wakati ule unajua tulikuwa tuna mwekezaji. Ushaelewa? Tulikuwa tuna mwekezaji, ni sisi wenyewe tunapata matatizo. Mimi nishawahi kuuza mpaka friji zangu kwa ajili ya kulipa mshahara wa wachezaji. Wenzangu nishawahi ndio.
Umeuza friji kwa niaba ya
Kulikuwa na hela kulipa mshahara wa wachezaji. Hata wenzangu kina Kaduguda wamewahi kuuza mafriza yao. Yule marehemu Chano Almasi aliuza gari yake. Wakati ule hatuna nani, unategemea gate collection, unaona? Pesa ndogo sana unapata. Unaweza kupata milioni 3. Sawa. Haya, ukakatakata sijui uwanja na nini, kilichobakia pale wale wachezaji kama mmeshinda wanachukua 60%. Nini namba iko na shilingi ngapi?
kama posho zao.
Kama pesa zao unaona bwana, unataka mshahara hapo hapo, kambi hapo hapo, sijui usafiri, kila kitu. Ulikuwa na wakati mgumu sana. Mimi kwanza tutasema tuko wakati mgumu sana. Lakini sasa hivi tofauti yetu na zamani na sasa, sasa hivi kuna uwekezaji. Ni jambo kubwa sana, jambo zuri sana. Unajua Mohamed anatoa hela sana Simba. Mimi nampongeza sana kijana.
Na kumekuwa na mganganyiko hivi, maneno ya hapa na pale, huko tutaenda baadaye. Hapa kwenye ambapo wewe ulipokuwa kiongozi na umesema kwamba kuna baadhi ya vitu huwa mnaviuza mwana bwana, ili mradi tu mwisho wa siku mambo yaende. Na sasa hivi ambapo
Kazi yake ndio inamsukuma kuipenda ile timu. Huwezi kumtoa Mohamed kwenye Simba unajua.
kwa sababu anaipenda Simba,
Ndio, na sisi wazee tunamsupport. Mimi namsupport sana Mohamed. Atabaki kwa Simba pale.
ni kitu gani ambacho Mohamed kwako wewe unakipenda kutoka kwake?
Mambo mengi tu. Mshauri vizuri. Kwanza anakuja kushangilia uwanjani, tofauti na watu wengine. Yaani matajiri wengine. Yeye anakuja mpirani, anakuwa pale sura moja alivyo. Hata Simba Day anazunguruka, anakimbia, tumbo wazi nini. Yaani mtu ambaye anajiachia tu. Yaani ni mtu amejishusha Mohamed yani. Ni mtu wa kawaida yani. Hajali utajiri wake, amejishusha, anaongea na mtu yoyote Mohamed. Na ukiongea naye, ukimweleza tatizo hivyo la timu nini au masuala Simba, anakusikiliza na anaandika. Unaona bwana? Mimi nadhani Mohamed hana tatizo lolote. Mohamed
Na kuna kauli ambayo ameizungumza imeleta fukuto kubwa kwa baadhi ya wadau wa soka la Tanzania. Amesema kwamba ipo siku kuna baadhi ya viongozi atawataja kwa sababu yeye wanamwangusha.
sasa hayo yake mimi siwezi kujua, unaona bwana? Sababu yeye ndo anajua kama kuna tatizo, yeye atasema mwenyewe amesema na atasema mwenyewe, mimi siwezi kumsemea katika hilo.
Neno moja kwa Mohamed Dewji, unamshauri nini labda?
Sasa Mohamed si yuko ndani ya Simba, ni mwenzetu na hawezi kutoka pale. Mshaelewa? Unajua mtu, unajua mahaba kitu kingine sana. Unapolipenda jambo yani huwezi kusikia kitu chochote. Unaona? Sasa kwa Mohamed mapenzi yake yako pale. Sasa utamwambia nini? Unaona, mimi naambia tu, yaani namuomba tuendelee kuwepo Simba na kama msaada wake endelee kutoa tu, yeye ni kijana wetu tunampenda sana sisi. Unaona, ni mwekezaji wetu, hatuwezi kumwacha, tutakuwa naye.
Na kama kweli ndani kuna tafarani, neno moja kama mzee,
Mimi nasema kwa sababu sijajua.
Kama lipo
Kwa mimi ninavyojua mzee Dalali, kama kuna jambo mimi nasema tu. Kwani niogope nani bwana? Lakini sijapata tatizo, yani hakuna kiongozi kusema mzee yake, mimi siwezi kujua, unaona bwana? Sababu yeye ndo anajua kama kuna tatizo, yeye atasema mwenyewe amesema na atasema mwenyewe, mimi siwezi kumsemea katika hilo.
neno moja kwa Mohamed Dewji, unamshauri nini labda?
Sasa Mohamed si yuko ndani ya Simba, ni mwenzetu na hawezi kutoka pale. Mshaelewa? Unajua mtu, unajua mahaba kitu kingine sana. Unapolipenda jambo yani huwezi kusikia kitu chochote.
Unaona? Sasa kwa Mohamed mapenzi yake yako pale. Sasa utamwambia nini? Unaona, mimi naambia yaani namuomba tuendelee kuwepo Simba, na kama msaada wake endelee kutoa tu, yeye kijana wetu tunampenda sana sisi. Unaona, ni mwekezaji wetu, hatuwezi kumwacha, tutakuwa naye.
Na kama kweli ndani kuna tafarani, neno moja kama mzee,
Mimi nasema kwa sababu sijajua.
Kama lipo
Kwa mimi ninavyojua mzee Dalali, kama kuna jambo mimi nasema tu. Kwani nimeogopa nani bwana? Lakini sijapata tatizo, yani hakuna kiongozi kusema bwana mzee sisi tuna matatizo hivi. Bado sijajua kama kuna tatizo. Kama lipo, mimi nalisema tu. Kwa sababu mimi si unajua mimi Field Marshal bwana. Na wenyewe wananijua. Kwa jambo mimi nasema. Sasa mimi sina habari, sijajua bado.
na unafahamika kwamba wewe ukae na neno.
Sikai neno ndio, hata viongozi wanajua.
Kwa lugha ya sasa hivi vijana wanasema kwamba friji lako haligandishi.
Yaani hivyo hivyo.
Yaani kwamba wewe linapoingia ndo hapo hapo.
Ukiwa na jambo mimi kama lipo nitalisema. Siwezi kunyamaza. Kwa ajili ya Simba, lakini kwa ajili ya kuweka Simba sawa sawa, watu washikamane, watu wapendane, wanasema ni klabu yao. Elewa vizuri, hiyo ni burudani tu pale. Kila mtu ana shughuli zake za kupatia maisha. Uko wapi? Niko Kimbiji, nimepotea njia bwana. Sisi tunakusubiri Umoja Taifa. Kwa hiyo lile jambo siwezi kulisahau kwamba walitukimbia.
Haichagizwi na njia za nini?
Hamna, waliogopa sababu niliwaambia kabla ya mechi kama tunapiga bao 5. Sasa nadhani mchecheto ulikutana na mchecheto.
Kwa mwisho wa siku Yanga hawakuingiza timu.
Hawakuja kabisa uwanjani.
Hilo ndio tukio ambalo unalikumbuka.
Mimi nikiwa mwenyekiti ndio.
Tarehe 16 mwezi huu Simba anaingia dimbani kucheza na huyu.